Hawa ni wanawake wajane katika eneo la Kwale, pwani ya Kenya. Baadhi wamewapoteza waume zao kutokana na masuala ya ugaidi, lakini hayo wameyaweka nyuma na hapa wanaonyesha bidhaa wanatengeneza, baadhi ya shughuli wanafanya kujiimarisha. Mfano ni Mama Baby Hamisi Wendo ambaye alipoteza mumewe katika taifa la ugenini. Familia ya mume ilikataa kumsaidia kulea wanawe na pia mazishi ya mume.
Sasa wale wankataa siletwe nyumbani, lakini hawana msaada wowote kwangu mimi na wale watoto. Wakaniachia tu shida na watoto mpaka sasa hawajui watoto wala nini, wasoma vipi, waishi vipi. Hawana msaada wowote na mimi.
Kupitia ufadhili wa shirika la Fazil Chinoi kutoka Marekani, takriban wajane hawa 800 wanabadili maisha yao kupitia miradi ya kijamii, afya ya akili na kiuchumi. Idara mbalimbali za maendeleo ya jamii zikianzisha mikopo isiyoitisha riba kuwalenga wajane. Shirika la Tuwajali Wajane nalo limewaelimisha wajane hao kufahamu biashara mbalimbali na jinsi ya kuwekeza, kama anavyosimulia mkurugenzi Mwanasha Gaserego.
Tumekuwa pia tukihakikisha kwamba kina mama wanatumia talanta walizonazo ili kuweza kujikidhi kiuchumi. Tulianzisha biashara za bustani za mboga. Biashara hii ilikuwa kama mzaa mzaa ama mchezo mchezo, lakini tunashukuru hivi karibuni shirika la Global One Foundation limekuja all the way from United Kingdom kupitia wafadhili wao wanatoka kule, kupitia Nairobi Global One, tena kuja Kwale Department of Agriculture, mpaka ikafikia Tuwajali Wajane. Wanadhamini wajane 180 katika mradi wa Islamic Farming.
Diana Kamande, mhanga wa dhulma za kijinsia, alibuni shirika la kuwasaidia wajane la Come Together Widows and Orphans Nairobi baada ya kupitia masaibu mengi. Akitumia kisa chake cha kushambuliwa na mumewe kwa panga kabla ya kujitoa uhai, Mama Diana aliwatia moyo wajane hawa. Sasa amewasilisha bungeni mswada wa sera itakayoangazia haki za wajane katika jamii.
Lakini hii policy inaangazia mambo kama yale ya wajane kulazimishwa kuolewa. Kuna sehemu zingine unapata mjane analazimishwa kuolewa na ndugu ya mume au mtu yoyote katika jamii. Mjane anachukuliwa mali yake kwa sababu wanasema mama hafanyi kazi. Kwa hivyo unapata mali yake imechukuliwa, tunaita disinheritance of property. Unapata mama ananyang'anywa watoto au unaambiwa basi usijiitanishe na huyu mume, maana kama ulikuwa na kitambulisho kina jina la mume, unaanza kuambiwa lazima ubadilishe, hatukujui. Kwa hivyo hii policy inaangazia kumzingira huyu mama mjane kisheria.
Imekuwa mafanikio makubwa kuwaona wajane wakijisimamia tena katika jamii, watoto wakipata chakula na fursa kuendeleza elimu yao, kama anavyoeleza Mohamed Mwachausa, mwakilishi wa Fazil Chinoi.
Haijamaanisha kwamba wewe ni mjane kwa hivyo kuna mambo mengine huwezi fanya. Mjane anaweza kuwa tajiri zaidi ya matajiri. Mjane anaweza kusomesha watoto wake mpaka university. Na mjane anaweza kula vyakula vitatu kwa siku.
Wanawake wanapoadhimisha siku yao, wajane kati yao wana mengi ya kujivunia, hasa katika masuala ya uchumi na pia kuhusishwa katika uongozi. Hivi sasa makundi kama haya yameanza kuenea katika kila pembe ya taifa hili la Kenya. Amina Chombo, VOA, Vingujini, Msambweni, Kwale.
Kazi nzuri Amina Chombo katika sikukuu hii ya kusherehekea siku ya wanawake ulimwenguni. Tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Niwatakieni nyote tena wale wanawake ambao mnasherehekea sikukuu hii wakati mzuri. Nawashukuru sana kwa kuwa nasi. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo. Ninawashukuru kushiriki katika matangazo ya Duniani Leo. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu mambo yanaendelea kule Ukraine na Russia, lakini vile vile siku ya kesho ni Jumatano. Tunakuwa na dawati la teknolojia na biashara, na bila shaka mwenzangu BMJ Muridhi anajiandaa ili apate kutuletea taarifa. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com, lakini vile vile tukutane katika mtandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Pale tutawasiliana zaidi. Kwa sasa nikutakieni nyote usiku mwema.